Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Ikiwa leo tunakamilisha sehemu ya mwisho katika ile maudhui ambayo tulianza katika kipindi kilichotangulia. Tuliwahi kuzungumzia masala yanayofungamana na sabru, tukazungumzia faida zake na darasa zake ambazo inayopatikana katika sabr. Ndugu yangu uliye na matatizo, Mtume sallam asema idha ahabba Allah abdan ibtala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa anampenda mja basi umuonja. Hii ni bishara kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yoyote ambaye anapitia matatizo afahamu kwamba hii ni katika alama za kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua. Ndugu yangu katika imani, ningependa uweze kuupokea wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, ewe ambaye una sifa ya imani, basi taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa kusubiri. Hii ni wasia, hii ni amri ambayo inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kama una matatizo basi elekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa unasubiri, na utakapokuwa ewe Muislamu umeweza kufanikisha jambo hili la kuweza kusubiri katika haya matatizo, basi kuna neema, kuna fadla ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuahidi. Katika neema ya kwanza ambayo utaipokea ewe mwenye kusubiri, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ma'as sabirin, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wanaosubiri. Maana yake yuko pamoja na wanaosubiri, fi aunihim, katika kuwasaidia, fi tawfiqihim, katika kuwapa tawfiq, wa fi tasdidihi, na katika kuwatimizia mambo yao. Vile vile katika neema ya pili ambayo utaweza kuipata kwa anayesubiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an alipokuwa baada ya kutaja yani zile mitihani au aina ya mitihani ambayo anawapa wanadamu kisha wakasubiri, kisha Mwenyezi Mungu akasema maneno haya, ulaika alaihim salawatun min rabbihim, kwamba wenye sifa ya kusubiri kwanza wana swala kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salatullahi, swala za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala abdihi, kwa mja wake. Ni gani? Asema Imamu Saadi rahimahullah katika kuelezea hii swala ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake, asema ni thanau min Allahi alaihim fi mala'il a'la, ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifu, kumtaja kwa uzuri huyu mja mwenye kusubiri, fi mala'il a'la, katika malaika, akiwa na malaika wake muqarrabin, wale malaika ambao wako pamoja naye. Vile vile amesema Imamu Qurtubi rahimahullah katika kuendeleza maana ya salatullahi ala abdihi ni afuhu wa barakatuhu wa tashrifuhu, ni kule kumsamehe ule mja wake, na vile vile ni kule kummiminia baraka, na ni vile vile kumrehemu. Kwa hivyo hii ni katika neema ya pili. Vile vile katika neema ya tatu ambayo ataipata yule mwenye kusubiri ni rahma, ni ile rahma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile atammiminia mja huyu. Kwa hivyo ukiangalia katika aya hii Mwenyezi Mungu ametaja swala na vile vile baada yake akataja rahma, na hii swala ya Mwenyezi Mungu ndani yake kuna rahma, lakini kwa nini maneno haya yarejelewe? Hii ni katika uslubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia katika Qur'ani, kwamba maneno yana lafdhi tofauti, lakini yanapokuwa maana yake ni moja, hii inakuja kwa maana ya taakidan wa ishba'an lilmaana. Hii inakuja kwa maana ya kutia mkazo na kushibisha ile maana, na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia katika Qur'ani alipokuwa anasifu kitabu chake, asema min albayinati walhuda, yani sifa ya kitabu chake ni albayinat, chenye kupambanua, at the same time min alhuda, na ndiyo chenye kuongoza. Kwa hivyo ni katika uslubu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia. Na katika neema ya mwisho ambayo ataipata mwenye kusubiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa ulaika humul muhtadun, Mwenyezi Mungu anawapa hukumu ya kwamba hawa ndio waliongoka. Kwa hivyo mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu amempa sifa ya kuongoka. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, wewe ambaye unasubiri, hizi ndio neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi amekupa. Kwa hivyo tujitahidi, enyi ndugu zangu katika imani, katika kusubiri ili tuweze kupata hizi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia na tanbihi, Imam Saadi rahimahullah asema katika aya hii aya asema inaleta mafhumu kwamba kwa yule ambaye atashindwa kusubiri basi atapata kinyume na hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayempa huyu anayesubiri. Katika neema ya kwanza aliyesubiri ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsifu mbele ya malaika wake. Kinyume chake yule ambaye hakuweza kusubiri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataweza kumsifu katika kikao chake na malaika wake. Na vile vile katika neema ya pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa taufiki, atampa baraka yule mwenye kusubiri, na yule ambaye hasubiri basi atapokonywa baraka, atanyimwa hizi baraka. Na vile vile mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu atammiminia rehma, na yule ambaye hasubiri hatopata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule wa mwisho ambaye Mtume Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'ani ni kwamba amempa hukumu ya mwenye kuongoka kwa anayesubiri, na kinyume chake basi yule ambaye hasubiri basi hako katika uongofu, hakika hako katika njia ya sawa. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.